Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, unanisikia popote pale ulipo na kunitazama katika televisheni ya Kwasibuka Television. Ni siku njema sana na ya pekee ambayo Mungu ametukirimia kuwa nayo. Ni siku ya baraka ambayo Mungu amefungua neema tena ya mimi nawe kukutana katika kipindi hiki, na nikukaribishe basi tukaweze kuanza kwa pamoja, na naamini ya kwamba utaenda kubarikiwa. Jina langu ni Elisonguo Kiwelu, mchungaji na mwalimu wa kipindi hiki cha Misingi ya Imani. Na mpendwa mtazamaji, kama kawaida yangu, naomba tu kabla tujaenda kuanza kipindi hiki utoe dhabihu ya kipekee sana na mini ambayo kwa kupitia hiyo Mungu ataenda kubariki. Chukua simu yako, tuma ujumbe kwa watu wawili au watatu kuwahimiza wapate kuungana nasi katika kipindi cha siku ya leo, kipindi cha Misingi ya Imani. Na naamini kwamba unapofanya hivyo basi neema ya Mungu itakuwa juu yako. Na wakati tunapoenda kuanza, niombe tukapate kumshukuru Mungu na kwenda kuanza kipindi chetu. Tuombe. Baba mwema, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa neema ambayo umetupa tena siku ya leo. Ni baraka iliyoje! Naamini ya kwamba umekuwa nasi kwa sababu ya pendo lako lililokuna la ajabu sana. Asante kwa ajili ya majira mazuri ambayo tunaenda kusikia maneno yako ya uzima. Naomba Roho Mtakatifu wako akapate kutufundisha. Nifundishe Bwana, mfundishe mtazamaji ananitazama sasa, na neema yako apate kuwa pamoja nasi, tukapate kulielewa na ile ambalo umekusudia siku ya leo tulipate. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa mtazamaji unanitazama wa Sibuka Television, niwashukuru sana wale wote ambao wamekuwa wakipiga simu na pia ambao wamekuwa wakituma message, ujumbe mfupi, lakini pia wale ambao wamekuwa wakitia moyo au wakishukuru na kuonyesha ile kwamba ni washirika wazuri, kwa sababu mtu anayerespond au anayetuma ujumbe na kupiga simu ni mtu ambaye ameonyesha kabisa kwamba tuko pamoja. Na niwashukuru wote, niombe Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini jambo jingine pia niombe kwa watazamaji wengine. Watazamaji wamekuwa wakituma ujumbe wasema naomba nitabirie, na utabiri ulio nao ni neno la Mungu tu. Liishi neno la Mungu, ishi katika msingi wa wokovu wa kweli. Ukitamani kujitabiriwa utatabiriwa mpaka na wachawi, lakini acha nikwambia kwamba utabiri ulio nao ni neno nalokuletea, ambalo naamini kwamba litaleta msaada, litaleta baraka katika maisha yako. Nikutabiria leo nikikwambia kwamba unapokea gari, unaenda nje ya nchi, unafanya nini, unaenda kuvuna mazao, hayo ni mambo ya kawaida kabisa ya maisha. Hata wasiosikiliza televisheni au wasiotazama, hata wasioenda kanisani, wanasafiri nje ya nchi na wana pesa, wanalima na kuvuna, wana watoto, wana kila kitu. Kwa hiyo kukuambia kwamba utanunua gari au utafanya hivi haina maana kwamba ndio nimemweka Mungu kwenye maisha yako. Mungu ataingia kwenye maisha yako kwa njia ile ambayo anakufundisha. Muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu liishi neno hai la Mungu. Abudu kanisa linalofundisha neno hai. Naposema neno hai, maana yake watu wanaomcha Mungu kweli, wanaofundisha neno la Mungu la kweli. Omba kwa bidii, mtafute Mungu kwa bidii. Hayo mengine yote ni mazidisho, Biblia imesema. Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote ni mazidisho. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, naomba tuendelee kuambatana pamoja tukajifunze, na naamini kwamba Mungu analo jambo jema la kusema au la kufanya kwenye maisha yako. Kwa kwanza, mpendwa mtazamaji, nimekuwa nikifundisha kuhusu habari ya fundisho la Yesu, na nitaendelea tena siku ya leo katika kuelezea tena kwa kina kidogo kuhusiana na kile ambacho Kristo Yesu alikuwa anakifundisha. Na nikwambia tulianzia pale kwenye ombeni nanyi mtapewa, Mathayo 7:7, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa, kwa maana kila ombaye hupokea, yeye atafutaye ataona, naye abishaye pia atafunguliwa. Lakini nikakwambia kwamba maombi yana kanuni zake. Kuna principles ambazo zitafanya maombi yako yajibiwe, na ukiomba kwa principle hizo maombi yako yatajibiwa. Lakini pia sio kila maombi yanayojibiwa yanajibiwa na Mungu. Kuna watu wanaomba na kupokea majibu wakifikiri kwa Mungu ndiye ametoa majibu hayo. Hapana. Kuna wakati ambapo watu wanaomba mashetani bila kujijua. Kuna wakati ambapo watu wameomba malaika bila kujijua. Kuna wakati watu wameomba mizimu bila kujua. Haina maana ile uliloliomba likitokea ni Mungu amejibu. Hapana. Kila roho inaweza kumjibu mtu kulingana na jinsi ambavyo amejiwekeza au ameamini katika hilo. Lakini jambo la msingi nalotaka mpendwa mtazamaji niseme nawe siku ya leo basi, kama nilivyokwisha kusema, kuna maombi na maombi yafanyike kwa njia sahihi, lakini pia kuna kutafuta. Kuna kutafuta Neno ile kutafuta, search, chochote kile kilichofichwa ni kinatafutwa na Mungu mwenyewe tunamtafuta kila siku, sio kwa sababu hapatikani. Tunachotafuta ni kuziishi zile principle za yeye kuwepo kwenye maisha yetu. Naomba nirudie tena, kumtafuta Mungu sio kwamba hayupo. Yupo, isipokuwa yeye Mungu kuwepo kwenye maisha yetu kuna kanuni au tunasema vigezo na masharti vinavyopaswa kuzingatiwa ili iwe hivyo. Na kwa sababu kuna kanuni hizo, kuna vigezo hivyo, ndio maana natamani basi tukajifunze ili tuweze kukua au tuweze kukidhi vile vigezo na kuweza kupokea kile ambacho Mungu amekusudia katika maisha yetu. Mpendwa mtazamaji unanitazama, nataka pia tukaangalie kile kipengele cha tatu ambacho tulizungumzia mara kwa wiki hizi mbili zilizopita kuhusu habari ya kubisha. Nikasema unapoambiwa bisha, maana yake ni mahali kuna mlango, na kama kuna mlango unabisha kwenye ule mlango, lazima ujue kwamba maisha yangu kwa sasa hivi nahitaji kubisha kwenye mlango upi. Nilisema kwa mfano kwenye ile secular life, maisha ya kawaida kabisa, unapoumwa unajua mlango kwenda kubisha ni mlango wa hospitalini. Ukiwa barabarani unasikia njaa, unajua mlango wa kwenda kubisha ni mlango wa hotelini. Ukiwa na kesi unajua mahali pa kwenda, kama sio polisi ukaanzia polisi ni mahakamani. Ukiwa na unajua kwamba kuna ujinga fulani unao, mlango wa kwenda kubisha ni mlango wa shule au sehemu anakofundisha, kwamba natamani ni acquire skills fulani kwa sababu nataka niwe fulani, lakini sina uwezo huo. Kwa hiyo ina maana kuna ujinga unatakiwa uondolewe ndani mwangu, viwekezwe vigezo vya mimi kuwa yule mtu. Labda nataka niwe mwalimu, labda nataka niwe daktari, labda nataka niwe mwanasheria, labda nataka niwe mjasiriamali au mfanya biashara yoyote yule. Kuna mahali pa kwenda kubisha, maana yake lazima ukajifunze utaalam au taaluma ya kile ambacho unataka kuwe. Mpendwa mtazamaji, kuna mahali ambapo Biblia ilisema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Ni wapi ambapo watu hawa wanaangamizwa kwa kukosa maarifa? Ukweli ni kwamba tunamwamini Mungu anayefanya, mtenda miujiza, tunaamini katika neema ya Mungu, tunaamini katika uwezo wa Mungu kabisa, maana Mungu ndiye mwenye nguvu zote, ndiye mwenye uwezo wote, ndiye yuko kila mahali. Tunasema ni omnipresent, omniscience, omnipotent. Yeye ni Mungu wa kila kitu, kila sekta yupo. Lakini haiko siku ambapo utafunga na kuomba alafu ukawa daktari. Haipo siku ambapo utafunga na kuomba ukawa mechanics. Haipo siku ambapo utafunga na kuomba na kuwa na mtaalamu wa sayansi ya anga. Haipo siku utafunga na kuomba ukawa mwanasheria automatically. Haiko siku utafunga na kuomba ukawa mwalimu. Kwenye ualimu tuna kanuni. Kwa hiyo ninachotaka niseme nayo kwamba maombi ni mazuri na maombi ni msingi wa kila mtu anayeitwa Mkristo. Hawa wengine wote wanasema wanazoomba, lakini nazungumza kuhusu habari ya maisha ya Mkristo, lazima yajengwe kwenye maombi. Maombi maana yake kuwepo na mawasiliano hai kati ya mtu huyu na Mungu. Lakini anapofika kwenye eneo la mafanikio ya maisha ya hapa duniani, kuna vitu viwili. Jambo la kwanza inaitwa principles, kanuni. Kanuni hizi za lazima zizingatiwe ipasavyo. Na jambo la pili, lazima ujue kwamba ninachokitaka ni kipi na kinapatikana wapi. Na tunaposema basi bisheni nanyi mtafunguliwa, ujue ni mlango upi natakiwa ni uendee, kwa sababu hauwezi ukaenda kuomba chakula hospitalini. Hospitalini kilicho kule ni dawa na sindano. Hauwezi kwenda kuomba matibabu hotelini, kwa maana kilichoko kule hotelini masufuria na masahani na vikombe na sahani na vibakuli. Kwa sababu gani? Kule kilichoko kule ni vyakula. Kwa hiyo kuweza kupata, kusearch for the right understanding, kupata ule uelewa sahihi wa mambo utakusaidia kuishi maisha yenye ushindi na baraka za Mungu. Wapendwa watumishi wa Mungu, watu wengi sana ni waombaji, na wanapoomba Mungu wanafika mahali wameomba alafu wasema Mungu hasikii maombi yangu, Mungu hajajibu maombi yangu. Wengi wamekata tamaa, wengine wameacha huduma, wengine wameacha makanisa, wengine wameacha kile kitu walichokuwa wanakifanya kwa Mungu kwa sababu Mungu hajajibu maombi yao. Ukweli sio kwamba Mungu hajibu maombi. Ulikusha kuomba, sema amen, nenda kwenye action. Search, tafuta hiki ninachokitaka na kipatapataje. Alafu kisha tafuta, ujue pia katika kutafuta ni mlango upi niende au ni mlango upi nitumie.
aidha wa maarifa au wa ufahamu au wa kiuchumi, ambao unaweza kunipa kile ambacho nakiomba kutoka kwa Mungu. Mathalan nasema Mungu, naomba niwe mwanasheria. Kwa hiyo nikiomba Mungu, nikimaliza kumwomba Mungu, natakiwa nikatafute. Na cha kutafuta nini? Nitafute ada. Jambo la pili, nitafute chuo sahihi kinachoweza kunifundisha sheria, na sio chuo sahihi chenye walimu sahihi ambao wanaweza kanisaidia kufundisha. Na baada ya hapo basi nitaanza kubisha kwenye milango aidha ya halmashauri, aidha ya mahakama, aidha chambers za wanasheria mbalimbali, nikitafuta kazi kwa sababu nimekuwa qualified katika hilo eneo. The same thing na kwenye udaktari na sehemu nyingine. Lakini kishia kwenye kuomba, wapendwa wangu, sitaweza kuivisha jambo kwa sababu nimeshindwa kuyatumia maarifa ipasavyo ili niweze kupata kile ambacho nakitamani. Mpendwa mtazamaji unanitazama siku ya leo, nataka nikupeleke hatua nyingine. Niliyosema sana kuhusu habari ya maombi, nikasema habari ya kutafuta, nikasema habari ya kubisha, lakini leo naomba nizungumzie kuhusu habari ya milango ambayo inaweza kusaidia kupata vile vitu ambavyo unatakiwa au unahitaji kwenye maisha yako. Naomba nirudie tena, milango ambayo inaweza ikakusaidia kupata au kufikia kile kitu unachokitamani katika maisha yako. Niseme hivi, namna gani ambao basi unaweza ukapata milango hii au ukafungua milango hii? Kuna wakati tunasema milango imefungwa, na ni lugha ambayo imekuwa ya kawaida kabisa mtaani, hata kwa watu ambao sio Wakristo. Anasema nikaona kama milango ya mafanikio yangu imefungwa. Kwa hiyo kila mtu anaamini kuna mahali, there is a certain place, hatujui ni ufunge macho uone ama ufungue uone ama ni imaginations, lakini kila mtu anaamini kuna mahali kuna mlango uliofungwa ama kuna mahali kuna mlango uliofunguliwa ambao unasababisha mtu either afanikiwe ama asifanikiwe. Kuna mahali kuna mlango wa majanga, ukishafunguliwa huo ni janga baada ya janga baada ya janga baada ya janga. Na wako watu wana maisha namna hiyo, kwamba kuna mlango ambao uko wazi unaopitisha taabu tu, unaopitisha changamoto tu, unaopitisha misiba tu. Kuna familia unakuta familia walikuwa na watu 20 wamekufa. Nafahamu familia moja aliniambia, mchungaji, tulitoka kwetu kwa kusini tukaja Kilimanjaro tukiwa na watu 16, lakini sasa hivi waliobakia ni watoto tu waliozaliwa, wameteketea wote kabla hajafika miaka 60. Kama kuna aliyefika miaka 60 labda ni mmoja, wengine wote wamekufa mapema tu. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu wale watu ni wabaya, ni watu wema, sio na ugomvi na mtu kabisa, lakini upo mlango uliofunguliwa katika ulimwengu wa roho ambao ni mlango wa misiba, milango tunasema wa premature death, wa kufa kabla ya wakati. Ukisoma kwa habari ya wana wa Israeli, Mungu alifika mahali akawaambia hata kuwepo mwenye kuharibu mimba, wala atakaye kufa kabla wakati, wala mzabibu kupukutisha. Kwa hiyo ina maana kuna wakati ambapo Mungu ameamuru watu wafe. Ni wakati gani? Wakishazeeka. Maana yake kuna kwenda kupumzika baada ya vazi hili au baada ya kao hili kufikia kwenye kikomo chake cha matumizi. Lakini leo hii unakuta watu wanakufa mapema sana, miaka 20, 30, 40, 50, kwa bahati bahati wanafika. Sasa ile sio jambo la kawaida, it's unusual, ni jambo lisilokuwa la kawaida. Kwa nini? Kuna mlango uliofunguliwa mahali. Lakini pia kuna mahali pengine unakuta kwamba kuna wengine wamepewa neema ya kuishi maisha marefu sana, lakini maisha yao ni ya taabu, shida, masononeko, ufukara, kukosa chakula. Wana maisha kweli. Nakwambia ni miaka 90, mama yangu yuko hai, nina miaka 80, baba yangu yuko hai. Unakuta kuna kizazi mpaka cha 5 kwenye familia wako hai, lakini nyumba wanazoishi hazitamaniki. Kwa hiyo mlango wa maisha kwao upo, isipokuwa mlango wa mafanikio ulifungwa. So ninachotaka ujue mpendwa mtazamaji, ulimwengu wa roho ni halisi zaidi kuliko ulimwengu wa damu na nyama. Ninaposema hivyo maana yake nini? Unachokiona kile kinachotokea kwenye maisha yako leo kina uhusiano mkubwa zaidi katika ulimwengu wa roho kuliko ulimwengu wa damu na nyama unaouona. Kuna mtu ambaye anafanikiwa leo kwa sababu ya mlango ulio wazi. Kuna mtu anainuka leo kwa sababu ya mlango ulio wazi. Kuna mtu atafanikiwa leo kwa sababu ya mlango uliofunguliwa mbele yake. Kwa sababu mlango ule wa kiungu ukifunguliwa kwako, Biblia inasema anafungua, hakuna mtu atakayeweza kufunga, na akifunga hakuna mtu anaweza akafungua.
Kwa hiyo ina maana Mungu ana uwezo juu ya milango au malango yote, kama wengi wanavyopenda kutumia neno hilo. Kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 24, ni kabla sijaenda kuambia habari ya jinsi ya kufungua milango hii. Zaburi 24 mstari wa kwanza anasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji alithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu yule ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Anasema atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyu mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Mpendwa mtazamaji, ukisoma mistari hapa mwanzo, ameanza kuzungumzia kuhusu habari ya usafi wa maisha, au mtu ambaye anaweza kubarikiwa na Mungu ni mtu yule mwenye usafi wa maisha. Na anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao Bwana uso wake. Anasema e Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo watu wale wanamtafuta Mungu, kuna statement inaendelea hapa chini. Anasema inueni vichwa vyenu enyi malango, mfalme wa mtukufu apate kuingia. Maana yake kuna milango ambayo inatakiwa inue vichwa, na hii milango ikiinua vichwa, mfalme ataingia. Mfalme anaingiaje? Ikiwa Kristo ameingia kwenye maisha yako, unaye mfalme wa utukufu ambaye anaitwa ni Bwana wa majeshi, ambaye ni Mungu. Kwa hiyo unapokuwa na Mungu, milango itafunguka mbele zako. Kuna saa utasema nayo, kuna saa utafanya mambo, kuna saa utaenda mbele, kwa sababu mlango uko mbele yako. Wapendwa, kuna watu ambao nimejifunza kitu kikubwa kwa watu ambao tunaona leo ni matajiri. Hawezi haijatokea tu pub amekuwa tajiri, hapana. Alipambana na malango fulani mpaka yakafunguka. Kuna watu ambao wamepambana kwa kila njia yoyote inayowezekana, alafu akaanguka, akapambana, akaanguka, akainuka, akaanguka. Umekuona mwingine ameuzua nyumba, Alikuwa anafanya biashara, akaenda akachukua mkopo benki. Baada ya kuchukua mkopo benki, nyumba yake ikaja ikauzwa kwa sababu ameshindwa kulipa ule mkopo. Cha ajabu alichokifanya ni alikuwa na nyumba mbili. Ilipomaliza kuuzwa ile, benki wamechukua hela zao, akachukua ile hati ya nyumba nyingine tena, akaipeleka benki ile ile, akaenda akakopa tena. Alipokopa tena hii mara nyingine, mambo yakawa mazuri kabisa, akaweza kujenga na nyumba nyingine tena. Kwa sababu gani? Amepambana na mlango, akashinda kwenye yale malango, akaweza kupenya kwenda hatua nyingine. Wapendwa, kuna malango sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao kwenye huduma, kuna watu ambao kwenye biashara, kuna watu ambao kwenye kazi, kuna watu ambao kwenye ajira mbalimbali, kuna watu ambao ni self employment, wamejiajiri wenyewe katika namna moja au nyingine. Haijalishi ni eneo lipi, kuna mahali ambapo unaweza kumuona ni ndugu yangu, tumezaliwa pamoja, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, akakushauri ndugu yangu, twende kafanya hivi. Wewe ukienda inagoma, lakini yeye akifanya inafanikiwa. Kwa sababu gani? Kuna mlango ulio wazi, na watu wengi wanafikiri kwamba kwa sababu nafanya biashara hii au kwa sababu nafanya kazi hii na mambo yanaenda sawa, naweza kumshauri na mtu mwingine akafanya hivyo hivyo. Kabla ya kumshauri mtu mwingine, swali la kujiuliza, mlango wa huyo mtu wa kufanya hiyo kazi upo wazi ama umefungwa? Mwisho wa siku, lawama nyingi sana zimewaendea watu kwa sababu waliwashauri watu kulingana na ile ujuzi wao au uwezo wao. Kwa mfano, leo hii kijana anaenda kuchukua bodaboda ya mkataba, anaendesha siku mbili tatu, mambo yamemnyokea, ndani ya miezi 6 7 amemaliza mkataba, yuko na bodaboda yake. Ukimuuliza kazi ikoje, anakuambia kazi iko vizuri kabisa. Kwa hiyo kukutana na kijana mwingine aisee, vipi aisee mwenzangu umetoka, anambia wewe twende kwa fulani ukachukua bodaboda. Kwa sababu gani? Ni mara moja tu mimi nimefanya tu miezi 7.
Yule anaenda lile neno kwamba huyu amefanya tu miezi 7 akapata bodaboda, au amefanya mwaka mmoja akapata bodaboda, bila kujiuliza ulimwengu wake wa roho umemruhusu kufanya hiyo kazi. Je, ana kibali cha kufanya hiyo kazi? Matokeo yake anapoenda kuchukua bodaboda amedhaminiwa nini? Haiwi kama alivyotarajia, ni lawama baadaye. Kuna mambo ambayo yanatakiwa tuwe nao makini sana kujua kwamba ulimwengu wa roho ni halisi. Tunasema spiritual world is so real, ni halisi kabisa. Na kama ni kitu halisi kinafanya kazi. Kitakachofanya uingie mahali popote pale, usizuiliwe, uingie katika malango yoyote, ni pale utakapokuwa na mfalme wa utukufu ambaye ni Bwana kwenye maisha yako. Ukiwa na Yesu, mpendwa mtazamaji unanitazama, naamini ya kwamba kwa jinsi moja au nyingine hakuna mlango wowote utakaofungua mbele yako utakaoshindikana kufungua. Kwa hiyo naomba nikupe funguo mbili au tatu kadri Mungu atakavyotupa nafasi siku ya leo, nizungumzie funguo kadhaa za kuweza kufungua milango katika ulimwengu wa roho. Na hii naomba nizungumze na wale tu ambao tayari wanamjua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wewe ambaye bado hujaokoka, naomba nikupe nafasi hii, mpe Yesu maisha yako kwanza, alafu ndipo utaweza kuelewa haya. Nje na Kristo, nachokifundisha hapa kwako ni usiku wa giza, hauwezi kukielewa. Nje na wokovu huwezi kuelewa nachokisema. Kwa hiyo utakuwa tu kwamba unanisikiliza lakini hamna kinachoingia ndani mwako. Maana yake hata mlango wa moyo wako umefungwa. Ili kwamba Biblia inasema ili wasikie wasielewe, watazame wasione, ili kwamba hukumu ije juu yao, wawe ndio watu wa kupotea. Kwa hiyo nachotamani kwako, njia pekee ya kufungua mlango kwenye maisha yako, njia mojawapo ni ya wewe kumpa Yesu Kristo maisha yako. Kwa hiyo ili ufungue mlango wa kwanza unatakiwa ufungue ni mlango wa moyo wako. Na watu wengi sana leo hii wanakuja, mchungaji, naomba uniombee. Swali kabla ya kuombea, je, umeokoka? Maana amani iliyopatikana kwa mtutu italindwa kwa mtutu. Amani au furaha iliyopatikana kwa vita italindwa kwa vita. Na ukitaka kuamini, angalia mataifa ya jirani. Tunasema kwamba kuna mashirika leo yanaitwa shirika la Umoja wa Mataifa la kulinda amani. Kuna majeshi ya Afrika Mashariki, kuna majeshi ya UNESCO, kuna majeshi ya ukanda wa kusini mwa Afrika yanalinda amani. Unalindaje amani kwa bunduki? Ni kwa sababu amani hiyo ni utulivu uliolazimishwa kwa bunduki. Na kwa sababu ulilazimishwa kwa bunduki, inabidi uendelee kulinda kwa bunduki. Lakini Watanzania wenzangu, tunapanda kushuka na teremka tu, kila mtu utasikia anaimba wimbo wake, anapambana hivi, anapigana hivi. Hamna mtu mwenye shida. Kwa sababu gani? Amani hii ya nchi haijapatikana kwa mtutu. Kwa hiyo pia nayo ichukue tahadhari, usije ukatafuta kwa mtutu. Kwa hiyo nachoomba moyo wako ni pale tutakapopatafuta mlango ulio wazi kwa Mungu, huo mlango ndipo utakapolindwa na Mungu. Utakapotafuta furaha kwa Mungu, italindwa na Mungu. Leo hii watu wameanzia ndoa baa, alafu anataka aombewe hiyo ndoa ya baa ibaki kuwa na amani. Baa hakunaga amani, kuna kuvunjana na chupa na mengineyo yanayofanana na hayo. Njia pekee ya kutunza hiyo ndoa ni kuileta kwa Kristo kama ilivyo. Kuna watu walioanzia biashara kwa mganga kienyeji, alafu wanataka leo hii mganga amekufa, wanataka kwa mchungaji aombe ile biashara. Haiwezi kuendelea kwa maombi. Itaendelea pale ambapo utafungua mlango wa Mungu kuingia ndani ya hiyo biashara, Mungu kuingia ndani ya huo uchumi, Mungu kuingia ndani ya familia, ili alete hiyo amani. Sio ile ya kulinda na irizi, ile ya kulindwa na Mungu mwenyewe. Kwa mpendwa mtazamaji, naomba nikwambie kwamba mlango wa kwanza au ufunguo wa kwanza wa kuweza kufungua milango ya baraka, milango ya mafanikio, milango yawe kuona utukufu wa Mungu ni pale ambapo unamruhusu Mungu akae ndani ya moyo wako. Yesu alisema, tazama nabisha, mnasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti akafungua, nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye. Kwa hiyo kama ukimruhusu Yesu aingie kwako leo, atafanya haya yote pamoja nawe. Kwa hiyo ufunguo wa kwanza kwenye maisha yako ni wewe kumkubali Kristo Yesu. Na kama uko tayari, kabla sijasema mengine yanayoendelea, naomba niombe pamoja nawe. Rudia maneno yasema, Bwana Yesu, ninakuhitaji katika maisha yangu. Naomba unisaidie, naomba uniokoe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ukaliandika kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo, e Bwana, nisaidie nitembee nawe. Nijaze na Roho Mtakatifu wako anisaidie.
na kunifundisha, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki kwa kusema sala hiyo pamoja nami. Lakini mpendwa mtazamaji, ufunguo wa pili ambao tumeusoma katika Biblia na tumethibitisha kwamba uko sahihi wa kufungua milango iliyofungika kwenye maisha ya mtu, ufunguo wa pili unaitwa ufunguo wa sadaka na dhabihu. Naomba nirudie tena, ufunguo wa pili. Nimesema wa kwanza ni wokovu. Ukisoma Warumi mlango wa 9 mstari wa 10 pale, na ukisoma kitabu cha Warumi mlango wa 10, wa 9 na wa 10, kimeelezea vizuri kwa habari ya wokovu. Sema kwa maana mtu akimkiri Yesu kwa kinywa chako kuwa ni Bwana na kuamini ataokoka. Maana kwa kinywa mtu kiri hata kupata wokovu, na kwa moyo huamini. Kwa kinywa mtu kiri hata kupata wokovu, na kwa moyo huamini. Kwa hiyo tunapokiri na kuamini, tunapoingia wokovu ndani mwetu. Sasa basi, cha pili ni dhabihu na sadaka, au sadaka na dhabihu. Kwa nini sadaka na dhabihu? Hakuna, naomba unielewe vizuri Mkristo unanisikiliza vizuri. Hakuna chochote kinachoweza kuingia maishani mwako kwa bure. Ulichopewa bure ni uhai, ulipewa na Mungu, ndiye mwenye gharama ya uhai wako. Ukisoma katika Zaburi ndivyo anavyosema. Lakini jambo jingine, ulipewa wokovu bure. Na sio kwa sababu wokovu ni kitu cha bure, ni kwa sababu yuko mtu alilipia gharama ili wewe upewe bure. Lakini vitu vingine vyote vitakavyoingia kwenye maisha yako unawajibika 100% kuvitengenezea. Aidha mzazi atengenezee watoto au mtu ujitengenezee mwenyewe. Hakuna kitu cha bure dunia hii. Nimekuambia vitu vya bure ni hivi viwili: uhai uliopewa na Mungu, na jambo la pili, wokovu ambao Kristo alikufa kwa ajili yako ili upate bure. Tofauti na hapo, hii hewa ya Mungu hii tunavuta kila siku bure. Lakini siku wakichukua kwenye mtungi wa oxygen, ule mtungi wa hospitalini, ukilala pale hospitalini utakuta kwenye bili yako imeandikwa pale oxygen, na ile oxygen utailipia. Kwa nini? Sio hii ya Mungu ya bure iliyo kwenye mtungi wa Mungu. Hii mwanadamu aliyo kwenye mtungi inalipiwa. Nikwambie kitu, maji yanatiririka bure, lakini tukishafika huku mjini hayana usalama tena. Kwa hiyo ili ninywe maji, ni yale yale maji ya bure, ni hela natoa, hakuna cha bure. Kila kitu utapewa kwa gharama. Na the same thing, watu wengi kwenye maisha ya kiroho watamani Mungu tende muujiza. Hakuna muujiza wa bure. Kwa sababu gani? Ili uombewe upone. Nitakupa mfano wa watu ambao walipona kwenye Biblia na ni gharama gani ilitumika. Watu wanafikiri kwamba tulipewa bure, sawa. Tunaposema tulipewa bure, tutoe bure kwenye Biblia ni kwa sababu Kristo amelipia gharama, akatupa vile vipawa bure ili tuwasaidie watu wa Mungu bure. Na hii bure, kuna bure aina mbili. Bure ya kwanza isiyo na thamani, na bure ya pili yenye thamani lakini imelipiwa na mtu mwingine. Kwa mfano, nikachukua kitu changu nikakupa, labda nimekinunua kwa gharama, labda niseme simu yangu nimenunua kwa gharama, alafu nikakupa, nikakuuliza ndugu yangu, hii simu shilingi ngapi? Utaniambia nimepewa bure. Ni kweli ni bure umepewa, lakini kuna mtu aliyelipa gharama ili wewe uipate bure. Na pia katika vitu vyote vya maisha, haswa mambo ya kiroho, watu wengi walifikiri kwamba ni bure. Kuna mtu aliyefunga na kuomba apate nafasi hiyo ya kiroho ya kuweza kuwekea mikono ili upokee bure. Kuna mtu ambaye ameishi maisha yake yote akinyinyima dunia. Alikuwa na haki ya kwenda kwenye makongamano kama wengine, disco kama wengine, azini kama wengine, ajifurahishe na kila anasa ya dunia, lakini akalipa gharama ya kuachana navyo vyote bure. Leo hii anaitwa ni mchungaji wako, leo hii anaitwa sijui nani, nabii, leo hii anaitwa sijui ni mtume, leo hii anaitwa ni mwombezi. Anakupa bure, na wewe unasema kwamba kweli nimeombewa bure. Na tunasema hivyo siku zote kwamba wapendwa, siuzi maji wala siuzi chumvi, kwa sababu neema hii ya kukuombea Mungu amenipa bure.
Na ni kweli kuna leo hii watu wengi sana ambao wametumia vile vitu ambavyo tunasema ni bure, wamevitumia kwa ajili ya kujipatia vipato ambavyo sio halali, tunasema ni haramu kwa mujibu wa kiimani, kwa sababu ninapopewa kile kipawa cha uponyaji bure na Mungu, sikupewa nikafanyie biashara. Lakini naomba nikupe tahadhari nyingine, mpendwa mtazamaji. Tahadhari ni kwamba japo unaweza kuombewa bure, muujiza ule sio wa bure. Kwa hiyo jinsi ya kufungua, tunasema to unlock another realm of blessings, to open the doors, jinsi ya kufungua milango, kufungua ukurasa mwingine wa baraka kwenye maisha yako ni kwa njia ya sadaka na dhabihu. Kwa nini? Unapoenda shuleni hamna elimu ya bure. Tunasema elimu ya msingi ni bure, lakini kamuulize mwalimu mkuu, serikali inawekeza shilingi ngapi shuleni kwa ajili ya kila mtoto? Maanake wewe mtoto wako aenda bure kwa maana ipo serikali ambayo imelipia zile gharama zote. Lakini pia unapoenda mahakamani hakuna kesi inayoendeshwa bure. Kuna fees ambazo utahitaji kulipa, kuna gharama zitahitaji kulipwa. Lakini pia unapotoka hapo, unapoenda hata kwa mganga, kuna sadaka ambayo unatoa pale mwanzoni kabisa, wanasema ya kwenda porini. Unapoenda sijui popote pale, hakuna kitu utakachopewa bure. Mpendwa mtazamaji, watu wengi sana wamekwamisha maisha yao kwa kutokulielewa hili. Wewe uko kwenye kanisa letu, niseme tuna mifumo ya makanisa tofauti tofauti. Kuna makanisa mengine hawaamini fungu la kumi, ila sisi tunaamini katika kutoa fungu la kumi. Na umekuja kwenye kanisa linaloamini katika kutoa fungu la kumi, kwa sababu ya uchoyo wako au kwa sababu ya ujinga ulioko moyoni, unaanza kupambana. Biblia haijasema kuna agano la kale, kuna agano jipya, kuna nani, kuna fungu la nani. Lakini Biblia yenyewe imebeba yote ya agano la kale na agano jipya. Alafu nasema unachagua hiki nitakula, hiki sitakula, hiki tafanya, hiki sitafanya, kwa sababu hauna fundisho halisi, fundisho zuri la Kikristo. Sadaka ikifika saa sadaka, asubuhi kuna 10,000 naenda kununua majani ambayo hauyahitaji, paka na chumvi asubuhi, labda na mcha wa sabuni, ili upate chenchi ya kupeleka kwa Mungu, kwa maana ukimpelekea Mungu 10,000 au 5,000 ni kubwa sana. Na leo hii wako watu pia ambapo walifika mahali wakasema kwamba mimi nafanya kazi zangu, nikishazeeka nitaweza kumtumikia Mungu, au nikishastaafu nataka nimtumikie Mungu, kwa sababu Mungu anataka chenchi ya pesa, anataka chenchi pia ya nguvu zako. Ukishazitumia zote kwenye mambo yako, zikishabaki zile chenchi sasa, zile ambazo hakuna mtu anazitaka, hizo ndio unataka umpe Mungu. Alafu unategemea Mungu afungue milango na madirisha mbinguni kwa ajili yako. Waliojitoa kwa Mungu kwa uaminifu, ukiona leo amebadilisha gari, kesho anajenga kanyumba karu mbili mahali, unasema ni Freemason. Kwa maana wewe umeshindwana na Mungu wako kiasi ya kwamba huyu anayemwabudu shetani umeona kwamba ndio anaweza kufanikiwa, kwa sababu shetani tu ndiye anaweza kufanikisha watu wake. Dhana potofu. Mpendwa mtazamaji, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: Kornelio akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sala zako na sadaka zako. Ilitosha tu malaika mwambie Kornelio, maombi yako yamefika mbele za Mungu. Lakini anasema sala zako na sadaka zako zimefika mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo sala hazijajibiwa, zimechelewa, itakiwa sala zako na sadaka zako ziwepo. Leo hii kuna watu ambao wanatoa ila wanatoa sehemu isiyo sahihi au wanatoa kwa njia isiyo sahihi. Kuna watu ambao wamegoma kabisa katu katu, chao ni chao, Mungu, miungu, sanamu hakina nafasi kwenye maisha yao, anakula mwenyewe. Matokeo yake ni nini? Mlango inafungwa. Kuna mlango ambao umefungwa kwenye maisha yako, lakini unapoenda kutoa sadaka, na sadaka unaenda kutoa wapi? Kwa mchungaji wako.
Kwa nini? Huyo ndiye Mungu aliyemweka awe ufunguo kwenye maisha yako. Huyo ndiye baba yako. Toa sadaka yako pale. Mwambie mtu, kuna jambo naona haliwezekani, nimetoa sadaka yangu hapa, naomba uombe pamoja nami, kwa sababu naamini katika eneo hilo Mungu atafanya jambo. Lakini jambo la pili, nikupe mstari mwingine. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17, naomba nisome mstari wa 13 hadi wa 15. Wafalme wa Pili mlango wa 17 mstari wa 13 hadi wa 15. Biblia inasema, Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukanifanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate kidogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, na yeye mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Kuna mlango ulikuwa na kufungwa mahali hapa, mpendwa mtazamaji, na mlango huu ni mlango wa mwanamke mmoja mjane wa kule Sarepta. Mama huyu alikuwa na unga kidogo na alikuwa na mafuta kidogo, na njaa iko kila mahali, hakuna chochote tena katika nchi. Na kilichobakia nini? Anasema, naokota ukuni nikapike ule unga uliobaki na mafuta, tule tukafe, mimi na mwanangu, tule tukafe. Maanake mlango huu unaenda kufungwa, na mwanamke mjane ana mtoto mmoja, ambapo huyu mtoto akifa na yeye akifa, ina maana kizazi hicho kimefungwa cha hiyo familia. Lakini Eliya alipofika akamwambia kuna siri ambayo yaweza kufungua mlango wa maisha tena baada ya hapa. Akamwambia, kanitengenezee mimi kwanza, toa sadaka kwanza, katika kile kidogo sana ulicho nacho, katengeneze kidogo, kile kidogo kabisa. Maana yake Eliya alipaswa amuonee huruma huyu mama ili amuombee kwanza mambo yaongezeke, amuombee kwanza abarikiwe ili atoe, lakini hamuonee huruma, anamwambia kafanye kwanza. Mimi ni kila, ni Mungu amekula, na Mungu akila, huyo Mungu anasema hivi ya kwamba hilo pipa halitaisha, hiyo chupa haitaisha mpaka Bwana atakapoleta mvua katika nchi. Yule mwanamke akalitii neno la Mungu, akaenda akatoa. Alitoa nini? Kamkate kadogo, yamkini sijui kalikuwa kama skonzi kadogo au kama biskuti sijui, lakini kadogo tu, akamletea mtumishi wa Mungu. Alipokula, Biblia inasema ya kwamba yeye Eliya, yule mama mjane na nyumba yake walikula siku nyingi. Kwa sababu gani? Ali unlock mlango mwingine wa maisha, alifungua mlango mwingine wa maisha kwa njia ya kutoa biskuti moja. Maana kamkate kadogo, nasema nafikiri ni biskuti. Japokuwa kwa wakati ilikuwa ni kitu kikubwa sana, lakini yeye aliamua kutoa. Na alipoamua kutoa, Mungu alifanya muujiza wa pekee, na ule muujiza ukakaa, Biblia inasema siku nyingi. Mpendwa mtazamaji, nina mifano mingi sana kwenye Biblia. Wafalme wa Pili mlango ule wa 4, ukisoma pale mlango ule wa 4 utakuta kisa kimoja cha mama mmoja. Huyu mama alikuwa ni mama wa Shunemu. Huyu mama alikuwa akimuona Elisha mtumishi wa Eliya anapita pale kila siku, anaenda mlimani anarudi. Akamwambia mume wake, mume wangu, hawa watu ni watumishi wa Mungu wanaopita hapa kila siku. Tujenge chumba gorofani pale kwenye ukuta, tuongeze kachumba. Anapokuja akiwa amechoka apumzike ndani, na akipumzika ndani, siku ya pili inayofuata aendelee na safari yake. Yule mume wa yule mama akamuelewa mke wake, hakuleta fujo, wakajenga. Lakini walipojenga, Elisha akashikwa na haya, akamuuliza yule mama, kwa wema huu ambao umetutendea, umetujengea chumba, umetuwekea kitanda, umeweka godoro ndani, kuna kinara cha taa na meza mahali pa kusomea au pa kulia, ufanyiwe nini? Ninaweza kuombea neno kwa mfalme wa nchi hii, naweza kuombea ukaongezwa cheo, maana yule mama alikuwa mtu mwenye cheo kwa serikalini, naweza kuomba ukapandishwa daraja. Lakini yule mama hakujibu neno lolote. Gehazi akamwambia Elisha, huyu mama anakaa peke yake kwao. Maana yake nini? Hana mtoto.
Basi Elisha akasema jambo dogo, mwakani wakati kama huu utapata kata, utapakata mtoto. Yule mama akamwambia mtumishi wa Mungu, usinidanganye, maana sikufanya hivi kwa ajili ya, lakini anayetoa kama vile anayeomba hupokea, anayetafuta huona, anayebisha hufunguliwa, anayetoa pia hupokea. Haikanushiki, it's undeniable, haikanushiki. Kwa mpendwa mtazamaji, yule mama alipofanya hivyo, mwakani akapata mtoto. Milango ilikuwa imerudishiwa kwenye hii familia, kukawa na familia yenye mali lakini ni tasa. Na ananiambiaje, nimejuaje yenye mali? Yule mama alikuwa anaishi serikalini. Kwa zamani zile alikuwa anaishi kwenye nyumba ya ghorofa. Lakini sio hivyo tu, Biblia inasema mume wake alikuwa na wafanyakazi, anaenda nao shambani, maana wakati yule mtoto anakufa tena Elisha anakuja kumfufua, walikuwa na shamba, yuko na wavunaji, maana yake alikuwa ni mtu wa mwenye estate kubwa ya kilimo. Lakini Mungu akafungua mlango wa ile familia kuendelea tena baada ya yule mama kutoa. Mpendwa mtazamaji, unatazama, kutoa kunafungua milango. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 10, mlango ule wa 9, utakutana kisa kingine ukianzia mstari wa 36, kisa cha mwanamke mmoja anaitwa Dorcas. Dorcas alikuwa ni mama tu wa kawaida, lakini aliona nafasi ya kutumika katika jamii yake, akatoa. Alitoa nini? Wajane wakipita hawana nguo, faida ndogo anateza kwenye nguo zake anazoshona, fundi wa kushona huyu anawatengenezea wajane nguo, anawatengenezea yatima nguo. Ikatokea siku Dorcas ameugua akafa, mlango umefungwa, mauti imeingia, hakuna maendeleo tena. Lakini wajane wakakusanyika, wakatuma mtu aende akamuite Petro. Petro alipofika, wajane wote wakasema na zile nguo kwamba mtu huyu kweli anakufa na kazi yote aliyoifanya. Mungu alichofanya, Dorcas alifufuliwa akaishi tena. Lakini mpendwa mtazamaji, Ibrahimu, watu wengi wanafahamu kuhusu habari ya Ibrahimu kumtoa Isaka. Kabla ya kumtoa Isaka, Mungu alimwambia Ibrahimu atoe. Alikuwa anatoaga kabla ya hapo. Alijenga madhabahu, alitoa dhabihu, alijenga madhabahu Betheli kabla ya kuwa na huyo Isaka. Aliwekea Mungu agano kabla ya kuwa na. Sasa huyu mtu alitoa, na kupitia kutoa kwake Mungu anamjaribu kwenye kule kule kutoa tena. Anaambia sasa, najua ng'ombe unatoaga, mbuzi unatoaga, kondoo unatoaga, njiwa unaweza kutoa. Sasa tunataka utoe ile ingine ile. Nini? Mwanao wa pekee ambaye na yeye ni muujiza toka kwa Mungu. Mpendwa mtazamaji, Ibrahimu alishinda mtihani ule, akamtoa Isaka pia. Na nataka niseme na wewe, leo hii tuna taifa la Israeli duniani ambalo limeshindikana kufutwa kabisa. Mataifa asilimia karibia 80 ya mataifa yote tuliyosoma huku kwenye Biblia ya miaka hiyo yote yalishafutika. Hatuna Wahiti leo, hatuna Waamori, hatuna Wahivi, hatuna Wayebusi, hatuna Waamaleki, hatuna wa nani, wote hao walishaondoka, Wagibeoni. Lakini leo taifa la Israeli lipo. Kwa sababu gani? Ya mtu mmoja alimtolea Mungu. Mpendwa mtazamaji, sio tu kwa habari ya Mungu kutoa kwa watu. Biblia inasema wapeni watu vitu, kipimo kile mpimacho mtapimiwa hicho hicho kwa kipimo cha kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Maana yake hakuna atakayetoa akabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo milango ya kufanikiwa, milango ya kupanda, jambo la kwanza, ili ufungue mlango huo, uwe mtoaji. Mwenye njaa akipita kwako mpe. Umeenda kanisani, toa. Ni umeitwa mchango wa harusi, toa. Umeenda kwenye msiba mahali pana hali mbaya, toa. Biblia inasema yule anayekuomba usimgeuzie kisogo kwa kana kwamba umuoni. Usimnyime ya kuombaye, mpe. Toa. Kuna imani imejenga kwamba ukiwapa watu maskini au ukiwapa watu vitu wanaenda kukuombea dua mbaya au wanatumia vile vitu kwa ajili ya kulogea. Ndugu yangu we, toa. Asipokulinda Mungu aliyetoa kanuni ya utoaji, hakuna mtu wa kulinda. Biblia inasema Bwana asipolinda mji, wanaokesha wanakesha bure. Bwana asipojenga, wanaojenga wanafanya kazi bure. Toa, kwa sababu Mungu amesema uwe mtoaji, utafungua milango iliyofungwa. Kuna mambo mengi sana, muda wangu hautoshi, lakini nataka niseme nawe mpendwa wangu, kutoa.
Ngoja nikwambie, Isaka moyo wake ulikuwa umechafuka kwa sababu ya Esau. Lakini ili ambariki anamwambia nenda kanitafutie chakula nile nifurahi. Hata Mungu anataka ukamtafutie chakula ale afurahi. Kuna saa Mungu anataka naye ale afurahi. Kuna saa alipokea dhabihu uvumba ulipopanda wakati wa Nuhu, akasema kwa kweli, kwa harufu hii, manukato haya, kwa harufu nzuri namna hii, sitailani tena nchi wala sitaipiga tena nchi. Sasa toa kwa Mungu, toa kwa watu, acha uchoyo. Watu wamekufa wakaacha fedha benki, wakaacha mambo mengi, lakini jina lao limeoza katika nchi. Watu wametoa wakaondoka duniani, wametoa, majina yao yanakumbukwa. Kina Mother Teresa wa Calcutta walitoa, kina Moses Kulola walitoa, sio tu vya kutoa, mpaka na maisha yao waliyatoa kwa Mungu. Na tunaona matokeo makubwa ya leo. Tuko mahali hapa leo kwa sababu ya mtu mmoja aliyejitoa. Kuna watu wengi ambao walitoa maisha yao, walitoa kazi zao, walitoa biashara zao, walitoa fedha zao, walitoa mali zao, ili kuona mtu mwingine anafanikiwa, ili kuona kizazi kingine kinainuka, ili kuona baraka zinakuwepo katika nchi. Mpendwa mtazamaji, jifunze hilo. Kufungua milango iliyofungwa ni hatua mojawapo au funguo mojawapo ni kutoa. Isaka alipomwambia Esau, nile nifurahi, moyo wangu ukubariki. Ndicho Mungu anachosema, afurahi, moyo wake ukubariki. Baraka za, yani kadri unavyotoa Mungu hakopeshwagi. Yani unapompa anakurudishia, unapompa anakurudisha, na anaporudisha anarudisha ikiwa imejaa, imeshindiliwa, imesukwasukwa mpaka inamwagika. Kwa hiyo utapokea kutoka kwa Bwana kwa sababu umetoa. Mlango uliofungwa mbele yako, kuna mambo ambayo leo unaona hayaendi, biashara haiendi, uchumi hauendi, sijui hili hakiendi. Kuna mlango uliofungwa. Nitakupa funguo mwingine. Ufunguo wa kwanza nimekuambia ni wokovu. Ufunguo wa pili, toa. Toe nini? Hata yani kama huna cha kutoa, jitoe mwenyewe. Kadeki kanisani, jitoe. Kachimbe mzigo wa kanisa, jitoe. Nenda kafanye kazi ya ujenzi kanisani, jitoe. Nenda kafundisha watoto, jitoe. Kaimbe kwaya, jitoe. Kahubiri mtaa kwa mtaa, jitoe wewe mwenyewe. Kafundisha watu neno la Mungu kwa jinsi unavyofahamu, jitoe wewe mwenyewe. Saidia wajane, jitoe wewe mwenyewe. Kasaidia yatima, jitoe mwenyewe. Umekutana mtoto anatembea barabarani, yuko uchi, hana nguo ya kuvaa, peleke mahali, chukua 2000, 5000, nunua nguo, mvalishe. Jitoe na utoe, utaona baraka za Mungu kwenye maisha yako. Mpendwa mtazamaji, napomalizia nikutakie baraka na neema ya Mungu. Ila kumbuka, ufunguo wa kwanza ni wokovu. Ufunguo wa pili wa wewe kumuona Mungu katika maisha yako ni kuwa mtoaji. Na Mungu akubariki. Baba, asante kwa jioni hii, asante kwa uaminifu wako, asante kwa siku njema ya pekee na baraka ambayo umetukirimia. Naomba baraka zako juu ya msikilizaji na mtazamaji aliyetazama kipindi hiki, ukafungue milango na madirisha kwa mbingu kwa ajili yake. E Bwana, usimwache wala kumpungukia, bali utukufu wako, uweza wako wa kiungu ukawe juu yake kumtenda mema. Bariki maisha yake, bariki sadaka zake anapoanza kwenda kutoa sasa. Bwana, ukamkumbuke kwa jina la Yesu, amen. Jina langu ni Elisonguo Kiwelu. Mungu akubariki sana. Namba yangu ya simu 0767 36 29 85 81. Nirudie tena 0767 36 29 81 na 0621 444 120. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Amen.